Basi sawa, mimi ninachokiona ni lazima tupambane ili tuweze kukipata hicho chungu.
Kwenye hilo halina shida, tutakuwa pamoja.
Chungu.
Mbona umechelewa hivi? Nina habari njema.
Habari gani hizo?
Zubeda anataka kurudi kundini.
Wacha kurukutanta mantetele. Shida sio kurudi kundini, shida ni chungu kilichopo kwa Binyangemba pamoja na ilisi nyeusi iliyopo kwa Champo.
Hongera sana,
Asante mama.
maana kila kazi ninayokupa unaifanya kwa makini na uweledi mzuri sana,
Nashukuru.
ila kuna jambo hili moja,
Jambo gani?
tunatakiwa tufike mapema kule alikoficha chungu Binyangemba kabla hawajafika Pashambe na Mwinyimkuu.
Sawa.
Umeelewa?
Mimi nilimuuliza habari za chungu, ameniambia bibi yake ametoka nacho na hajui wapi amepeleka.
Mimi ninajua wapi alipokipeleka, ila ninachokuomba endelea kumfuatilia Zubeda mpaka ujue wapi alipoishia, alafu mimi najua cha kufanya.
Nikutoe wasiwasi kiongozi wangu, kama unavyonijua kijana wako, unaponituma kazi lazima niifanye kwa uharaka sana. Nitamfuatilia Zubeda ngazi kwa ngazi, yaani akitoa mguu nimeweka mguu mpaka tufanikiwe.
Basi sawa,
Sawa.
Binti,
huko unapokwenda sio sehemu salama, kwa hiyo ni bora ukarudi huku ulipotoka.
Yaani mimi kajua umenisimamisha hapa, una kitu cha msingi labda nataka uniambie. Sasa uniambia pumbavu gani? Yaani mimi kajua nataka unitongoze. Kumbe unaniambia ujinga.
Sara! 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 Sara!
Nisikilize nikwambie kitu usichokijua. Si kila mwanaume anayekusimamisha ukahisi kama anakutamani na kukupenda. Mwingine anahitaji kuokoa uhai wako. Ndio maana mimi nakwambia, rudi huku ulipotoka. Huko unapokwenda sio sehemu salama kwa uhai wako.
Konda kwa maisha yangu. Maisha yangu yanakuhusu nini? Muangalie mkubwa mzima ovyo.
Chungu, chungu.
Aisha, wewe ni miongoni mwa mtu atakayesaidia kipindi nitakachozikwa.
Zubeda, kipi kinachokuliza?
Sonia, bibi amefariki.
Zubeda, Binyangemba amekufa?
Amekutana na Champo njiani wakati bibi aenda kuzika chungu. Champo kachukua chungu na ilizi nyekundu na ilizi nyeusi.
Zubeda, tumekwisha.
Tumekwisha Sonia. Lakini bibi kabla hajafa aliniambia twende kwa Mwinyimkuu kaombe msaada.
Subiri, Mwinyimkuu si mbaya kwenu?
Ni kweli mbaya wetu, lakini sijajua lengo lake bibi ni nini.
Sawa, nisubiri hapa hapa, ngoja mimi nimfuate Mwinyimkuu. Sawa?
Wacha kurukutanta mantetele. Sonia yuko wapi?
Sonia amekuja kwako.
Amekuja kwangu? Mungu wangu, tumeshampoteza Sonia. Atakuwa tayari ipo mikononi mwa Champo.
Sonia,
Wewe ni nani na umelijuaje jina langu?
Mimi naitwa Aisha, ni mkazi hapa kijijini. Pia kikubwa ni taarifa ambayo nataka nikufikishie.
Taarifa? Taarifa gani hiyo?
Binyangemba anakuita.
Binyangemba? Hii inawezekanaje? Taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba Binyangemba amefariki. Hizo taarifa unazoniletea wewe ni mpya.
Binyangemba hajafariki, ila yuko tabani sana.
Kama itakupendeza, nifuate.
Hii inawezekanaje? Acha tu niwafuate.
Wacha Zubeda, hiyo ndio siri kubwa aliyokufa nayo marehemu bibi yako. Na marehemu bibi yako alikuwa hana lengo baya kwa pale alipofikia, ingawa kuna mengi sana ameyafanya na aliyokukosea wewe, ila bado hakujaharibika kitu.
Mwinyimkuu, una shida gani?
Kimbia haraka sana, ondoka.
Walile, walile. Walile, walile. Liwaya, waya, waya.
Wacha.
Siachi. Hatimaye leo tumeonana wasimu wawili, yaani Champo na wewe unayejiita Mwinyimkuu. Ni kama nilivyokuahidi, itakuwa taratibu taratibu. Leo nimekuja kukamilisha dhima yangu ambayo nilikuwa naisubiria kwa kipindi kirefu dhidi yako.
Sara!
Hauna nguvu yoyote mbele ya chungu kilichokamilika. Na sio wewe tu, uchawi wowote katika dunia hii hauwezi kufanya chochote pale kichungu kinapokuwa kimekamilika. Nadhani ni wakati wako sasa wa kukupa maumivu yale niliyokusudia kukupa. Ulikuwa unatamba sana kwamba unaweza kufanya chochote mbele ya Champo. Umeona huna chochote, wewe ni mchumba tu. Sasa utakufa taratibu taratibu, na nitahakikisha baada ya siku 21, namaanisha siku nitakayofufuka mimi baada ya kuzikwa, ndio siku utakayokufa wewe.
Zubeda, hauna haja ya kwenda huku unakokwenda. Hali ya Mwinyimkuu ni mbaya sana.
Wewe umejuaje kama mimi nimetoka kwa Mwinyimkuu na hali yake mbaya?
Mimi ndo bibi Kazimoto. Ninachokuambia nimemaanisha. Twende.
Mwache. Hii ndio adhabu aliyopewa na Champo. Inabidi tumsaidie kabla kifo hakijamfikia.
Hongera kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuhakikisha umemleta huyu hapa.
Asante mfalme wangu. Nini hatima juu ya haya?
Huyu nimemfungia na nitakuja kumfufua badala ya mimi kufufuka, lakini bado nahitaji kutumia mwili wake na sura yake kwenye kukamilisha jambo langu. Wenyewe wakimuona wataamini kwamba ni Sonia, lakini kumbe ni nafsi yangu iliyobaki kwenye kutekeleza jambo langu la kumuua Mwinyimkuu. Kwa hiyo huyu atatoka na kwenda kijijini kuhakikisha namuua Mwinyimkuu, lakini wewe utabaki hapa kunilinda mimi mpaka siku 21 zitakapokwisha na mimi nitakaporudi katika dunia yenu.
Sawa mfalme wangu.
Ni nini hasa maana ya hii ndoto? Na panga likiwa mbele yangu, hapa kutakuwa kuna shida. Hapa kutakuwa kuna shida. Ni lazima nijue nini maana halisi ya hii ndoto.
Chungu, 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 chungu. Tunashinda misibani, hatulali nyumbani, kimeleta tafarani. Utuokoe Mungu, huku kwetu mashaka, usiku mpaka kweupe, kila muda vibweka. E Mungu Baba ututete. Chungu, chungu, tunashinda misibani, chungu, hatulali nyumbani, chungu, kimeleta tafarani, chungu, utuokoe Mungu. Chungu changu, chungu changu, chungu changu, chungu changu,